Kama kawaida, mtazamaji wa Global TV kutokea jumba la habari Global Publishers, kipindi online ni kipindi cha magazeti, siku nzuri ya tarehe 22 mwezi Agosti mwaka 2016. Anayekuletea habari zote zilizoandikwa kwenye magazeti yetu naitwa Kelvin Shayo. Karibu tuwe pamoja. Mikononi mwangu gazeti la kwanza, mtazamaji wangu, ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Weekend. Tukianza kulipitia gazeti hili na kugundua habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kubwa ya kwanza iliyoandikwa, gazeti hili limeandika Weekenda la baini chimbo la mastaa kujiuza South. Gazeti hili alikuishia hapo mtazamaji, likaendelea kuandika ni baada ya soko la China na India kudorora, wakala wao aanika mchezo mzima, kukiwa kuna habari picha ya mastaa kibao wa kibongo, picha zao, majina yao. Ya kwanza kabisa ni Masogange, lakini wa pili ni Lina, wa tatu ni Shishi Baby Shilole, wa nne ni Wema, wa tano Uwoya, wa sita Wolper, wa saba Snusex Snura, wa nane Tunda na wa tisa ni Lulu. Usizikose habari hizi kiundani zaidi mtazamaji katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika inauma sana, watoto mapacha wadondokewa na ukuta wafariki. Soma habari hii katika ukurasa wa 3 mtazamaji. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada, tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ya kwanza kabisa, gazeti hili limeandika hainaga ushemeji. Gazeti hili likaendelea kutuambia Jackie Pemba amnasa Isabella Mpanda aibua tafrani Bongo Movies. Gazeti hili mtazamaji limeonyesha habari picha ya Jackie Mpemba akiwa na Isabella Mpanda. Usikose habari hii kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, gazeti hili limeandika ni kutokea mkoani Morogoro, fundi anaswa kwa kulawiti watoto wawili kwa mpigo. Kukiwa kuna habari picha ya fundi huyo akiwa ndani ya defender ya polisi tayari kwenda kupelekwa polisi. Lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, gazeti hili limeandika kisa Young Dee Ambalulu mwenzake wazichapa kavukavu. Kisa Young Dee Ambalulu na mwenzake wazichapa kavukavu. Usikose kujua ni kisa nini kupitia msanii anayerapu na kufanya vizuri Young Dar es Salaam, Young Dee. Na baada ya hapo pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma mtazamaji, gazeti hili limeandika Mona Lisa anasa ujauzito. Habari hii ipo katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo, tarehe ni 22 mwezi Agosti 2016 ndio mwaka. Usikose kujipatia nakala yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, habari zote nilizozisoma zilizopewa uzito katika ukurasa wa nyuma utazikuta ndani ya gazeti hili katika kurasa za ndani, ukurasa wa 3, ukurasa wa 7, ukurasa wa 12 na ukurasa wa 15. Usikose kujitafutia nakala yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, tulipitie gazeti hili katika ukurasa au kurasa za katikati tujue habari gani zilizoandikwa za kiburudani kwa sekunde chache tu mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa katikati, habari kubwa iliyoandikwa ya kwanza, gazeti hili limeandika mahojiano ya mwisho ya Bishakila. Gazeti hili likaendelea kutuambia macho yanacheka moyo unalia, macho yanacheka moyo unalia, nikikumbuka wangu maridhia, nikikumbuka wangu maridhia. Moja kati ya mashairi matamu yaliyo katika wimbo wa Macho Yanacheka ulioimbwa na marehemu Bishakila Saidi. Usikose habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma, ukurasa wa katikati, ni kipi ambacho bibi huyu katika mahojiano yake ya mwisho aliweza kukiongea. Na baada ya kusema hayo pia mtazamaji, habari nyingine ni Nay FAAY waliwekeana dau kisa Stan Bakora. Gazeti hili kwa ufupi tu limeandika mkali wa michano Bongo Emmanuel Elbariki maarufu kama Nay wa Mitego amefunguka kuwa kwa mara ya kwanza mchekeshaji Stan Bakora alipoanza kuigiza kwa kutumia sauti yake, wanamuziki Mwana FA na AY waliowekeana dau kwa kutoamini sauti hiyo. Gazeti hili linaendelea kutuambia habari nyingi katika ukurasa wa katikati. Mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako uweze kujua dau walilowekeana ni dau la shilingi ngapi na ikawaje. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nilifunge gazeti hili kwa moyo mweupe kabisa, nilishushe chini nije kwako na gazeti namba 1 la michezo kutokea jumba la habari Global Publishers, gazeti la Champion la siku ya leo tarehe 22 mwezi Agosti 2016. Katika ukurasa wa mbele mtazamaji wangu, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika kwa Simba hii mtaukimbia uwanja. Gazeti hili likaendelea kutuambia Simba watandaza pasi za hatari, wawaduaza mashabiki taifa. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, kwa kujipatia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti hili limeandika Amisi Tambwe ampongeza Mavugo. Je, mtazamaji wangu amempongeza Mavugo kwa sababu zipi? Majibu ya maswali yote yanayojitengeneza kwenye kichwa chako, usikose kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion, gazeti hili limeandika wachezaji Yanga wagoma kufanya mazoezi. Je, ni kwa nini wamegoma kufanya mazoezi na ni kipi ambacho kinaendelea? Mtazamaji wangu usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion tarehe 22 mwezi Agosti 2016 kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Nyingine kubwa na ya mwisho, gazeti hili limeandika kesi awapania TP Mazembe. Usikose kujua baada ya kuwapania labda pengine ametoa ahadi gani na yeye kaahidiwa kitu gani. Mtazamaji wangu, baada ya kusema haya kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion, sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito. Mtazamaji wangu, katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ya kwanza, gazeti hili limeandika Suarez atikisa La Liga. Haikuishia hapo mtazamaji wangu, gazeti hili likaandika Barcelona Hispania, star wa Barcelona Luis Suarez ameonyesha kuwa yeye ni hatari baada ya kuendeleza kasi yake ya kupachika mabao. Je, mpaka sasa hivi mtazamaji ameshafikisha idadi ya magoli mangapi? Usikose kujipatia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo. Nyingine kubwa na ya mwisho katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, gazeti hili limeandika Neymar aipa Brazil ubingwa wa Olympic. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma mtazamaji wangu. Kwa upendeleo, gazeti hili limeandika mshambuliaji hatari wa Brazil Neymar juzi alimwaga machozi wakati alipoiwezesha nchi yake kuchukua medali ya dhahabu kwenye mashindano ya Olympic. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma kwa kuna habari picha ya mkali Neymar. Lakini pia mtazamaji wangu usikose kujipatia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo tarehe 22 mwezi Agosti 2016 ndio mwaka, ni kutokea jumba la habari Global Publishers. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nilishushe chini gazeti hili la michezo nakwambia asante sana kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa ya Global TV Online popote pale ulipo katika kona ya dunia. Unaitazama ni kutokea nchini Tanzania, na aliyekuwa akikuletea habari hizi naitwa Kelvin Shayo. Kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter natumia jina hilo. Kwenye upande wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter ya Global Publishers utatukuta katika Facebook at Global Publishers, Instagram at Global Publishers, Twitter ni at Global Habari, na hapo utakuwa karibu na sisi kuzipata habari zetu kiundani zaidi. Zaidi nikumbuke kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania na unahitaji kuzipata habari hizi kiundani, ni rahisi mtazamaji wangu, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz, na hapo utazipata habari zote hizi kiundani. Utakuwa una uhuru wa kujichagulia na kujisomea habari unayotaka kwa muda unaotaka. Zaidi nikwambia asante sana, nikutakia wakati mwema, bye bye.